Shikamoo baba.
Marahaba. Vipi?
Baba, nahitaji hela ya uniform.
Sasa wewe kuwa si unazo wewe mtoto wewe.
Baba, mimi nahitaji hela kanunue uniform.
Kwa sasa wewe unahitaji hela, mimi hela sina. Wewe unataka hela saizi, mimi hela sina sasa. Wewe utafanyaje sasa? Wewe subiri mama yako aje, atachukua hela humo ndani atakupa.
Baba, mama ni mama na baba ni baba, ndio maana mimi nilikufuata baba.
Sikia wewe mtoto wewe. Wewe unaelewa lakini ninakwambia hapa. Mama yako akija atakopa hela. Sasa wewe unataka hela nikupe mimi tu.
Mama ndio alinunulia zile nguo uniform zote baba.
Wewe unasema kitu gani? Sikiliza. Mama yako mwenyewe anajua ile vile viatu vile. Nilimupa hela. Ile zile uniform nilimupa hela. Kwanza ile hela anayofanyia ile biashara yake, mimi ndio nilimupa ile. Mimi sasa hivi nimekosa kazi. Nyinyi kama mimi nimekosa kazi, inatakiwa mama yako sasa ashoke majukumu ya humo ndani. Sio kunichukulia tu. Yaani hela hela baba hela hela. Mimi sina hela. Wewe subiri mama yako aje, utaenda humo ndani atakupa hela.
Sasa baba, mimi nafanyaje?
Sio nafanyaje? Wewe hebu nenda huko. Nenda huko ndani huko. Nenda wewe. Watoto wengine wa hapa mjini bwana yale shida tu. Watoto unawaeleza hawaelewi. Yaani yeye ndio anajua kuliko yote. Wewe na mimi nani mkubwa? Mimi si nimekuza wewe. Unaanza kunifundisha.
Wewe naye vipi? Baba yuko huko, mtoto yuko huko, kuna shida gani hapa nyumbani?
Nimeenda kumwambia hela ya ada, kaniambia ni hela ya uniform, kaniambia nikwambie wewe.
Yeye sio jukumu lake kukuhudumia wewe wala kukusaidia kitu chochote.
Mimi kaniambia wewe ndio jukumu lako, kanunulia uniform, alikupa hela.
Kwa hiyo mimi nisipotoka, nisipoenda kazini humu ndani hamna kula, mtoto haendi shule, hakuna kitu chochote kinachoendelea.
Mimi sijui, mimi kaniambia nikwambie wewe.
Na basi ondoka. Kapumzike huko. Shida tu. Baba eleweki, mtoto ndo hivyo, wote kisirani humu ndani, sijui tunaishije. Barita. Baba Rita.
Vipi mke wangu?
Karibu.
Aha.
Nataka kujua humu ndani. Nisipofanya kazi mimi, mtoto haendi shule, humu ndani hakuriki. Yaani tupo tu kama tupo. Nataka kupata kujua mwafaka ni nini.
Sikia mke wangu nikuambie kitu. Sawa? Mimi hapa hakuna kitu kilinikasirisha pale yule mtoto yule.
Kitu gani?
Yeye kujifanya anajua kuliko mimi baba yake. Hiyo mimi ndio nilikuwa sipendi. Mtoto unapomweleza kitu au anakusikia. Sasa ninakaambia kenyeko anasema hivi.
Umemwambia kitu gani?
Sasa yeye anakuja kwangu anataka hela. Nimesema mimi sina hela sasa hivi, hela sina.
Ni jukumu lako, sio jukumu lako, ni jukumu langu peke yangu.
Sikiliza, ni jukumu langu. Sasa wewe mke wangu, wewe si unajua kuwa mimi sasa hivi hela sina? Wewe ndio sasa unafanya kazi. Unaona? Kale kamotaje nilikokopa kale. Ndio kale sasa tukana tuendesha hapa sasa. Sasa
Kanatuendesha yako, unadhani tutaenda hivyo mpaka lini? Tutafika kwa siku shilingi 5,000 unaingiza kwa siku, tutafika tunakoenda?
kwani sasa si ndio hivyo mke wangu, maisha kuna kupanda na kushuka.
Aya, cha msingi ninachokitaka utafute kazi.
Sasa hivi mimi ninatoka. Ninakwenda kutafuta kazi. Nilimusikia huyu rafiki yangu huyu nanilihi huyu wa hapa huyu.
Nani? Nani?
Yule anakujaga hapa huyu nanilihi.
Nani?
Mukaratusi. Alisema kule kuna kazi huku.
Kwa hiyo umefikiriaje?
Unaona sasa? Ninakwenda sasa nikatafute kule kazi. Sasa wewe mke wangu, unajua wakati mwingine kama mtoto kama huyu inatakiwa wewe unamwambia kwamba sasa hivi ni maisha ni magumu.
Ninamwambia nini? Hali halisi anaiona.
Wewe unaelewa kwamba baba yako sasa hivi kidogo hali sio nzuri. Kwa sababu huyo mtoto tulizoea kumupa hela. Mimi siku lazima sana nikuone napata hela.
Baba ndiye kichwa cha familia. Lini huyu mtoto ukamhudumia mwanzo mwisho? Mama yake, mama yake, mama yake.
Wewe umesahau wewe.
Nimesahau kitu gani?
Wewe umesahau wewe.
Nini nilichokisahau?
Wewe mtoto wewe.
Nini nilichokisahau?
Wewe mke wangu wewe.
Nini nimekisahau?
Haya bwana. Sawa, tufanye tumemaliza. Mimi nitaondoka, nitaenda nikatafute kazi.
Nachokitaka katafute kazi.
Watoto hawa wa yaani huyu mtoto huyu nilipoenda pale nyumbani kwao pale. Yaani kalikuwa kananitetemekea hivi. Katoto kazuri. Sasa leo kamekuja huko mojena huko. Yaani kanaleta mambo mambo fulani. Mke wangu ninakupenda wewe. Yaani wewe ninakupenda. Hakuna wasiwasi. Ninakwenda kutafuta kazi na tutaisha vizuri tu mke wangu, maisha bomba bomba tu. Ise huyu mke wangu huyu bwana huyu. Wakati mwingine lakini kinakasirika wewe. Kitoto. Kamwili kake kadogo lakini sasa kikasirika. Mama mpaka mimi mwenyewe ninaanza kutetemeka hivi. Bwana Mukaratasi.
Ah, Babu Doto.
Aise nakwambia wacha kabisa. Vipi?
Shai.
Sasa siku hizi umeanza kutoka na vinanile hii. Umepiga vinene vile. Umepiga ile ndala ya okay. Alafu umepiga na ile sokesi.
Acha kuishusha heshima wewe.
Unaweka zote wewe siku hizi wandala wanavalia sokesi ndugu yangu. Wacha wewe.
Haya ndio mapigo ya nyumbani kwetu.
Kwanza imekuwa vizuri nimekukuta hapa bwana. I say Jose bwana.
Hebu ngoja kwanza.
Sikiliza sasa.
Nakusikiliza hivyo.
Jose bwana, nilikuwa nyumbani kwangu pale na mke wangu. Yeah, kulikuwa na vita hisi.
Vita gani? Mlipigana ngumi au?
Yeah, wacha kabisa. I say wanawake siku hizi ukikosa hela ndani, ukikosa hela. Yaani ukikosa hela tu mambo yamebadilika. Unaona? Yaani unakuta mtu ameshabadilisha sura, alikuwa rangi hii, anakuja rangi hii, alikuwa ya kijana anakuja ya nanele, yaani anakuwa hivi, anabadilika. Yaani hata nakwambia wewe, tulikorofishana na mke wangu. Kale katoto kangu kale bwana si kanasoma bwana. Na mimi si unakumbuka siku ile na nilikwambia natafuta kazi bwana, sina kazi.
Akakaa kwa bodi.
Na wewe ukasema ofisini kwenu, na nimekuja kule ofisini kwenu wewe haupo. Sasa na mimi nikasema wewe moto sasa hajaja. Sasa mimi nifanye nini sasa?
Wewe ukaje?
Nikaenda bwana.
He?
Nimefika pale bwana.
Kamkuta nani?
Nikaona ile nanelehe ile mlango ile. Nikasema sasa hii mlango hii nigonge gonge hivi au nifanyeje? Nikafika pale kabile nigonge kwanza hivi kama hapo unagonge. Alafu nikasimama hivi kwa sababu ile mtu anifungulie. Bwana mtu afungui bwana. Yaani nakwambia nikasimama pale. Nikasema sasa hawa wanaleta utani. Nikafungua nikaingia.
Ukaingia.
Nikaona kuna pale katoto kazuri kale kanasema
Kale kakike. Karembo, kalisipushenisiti.
kasiposhikenitisi.
Kalisipushenisi.
Kasipokenesiti.
Kalisipushenisi.
Kasipolisinikiti.
Kama
Bwana wewe wacha kunizingua bwana. Wacha. Yaani wewe kusoma kwako tu kumekuwa shida. Sasa sikia. Nimefika pale bwana. Nikasalimia bwana. Kaka niambia, nikakambia kwa kuna moto hapa ni anaitwa nanilihi. Yule bosi wako anaitwa nani vile? Nanilihi nani yule? Nanilihi
Yule Muhindi au yule Mchina China?
yule wa nanilihi.
Yule wa Mchina yule sasa.
Huo.
Nikafika nikauliza, huhu yupo hapa? Unaona? Akaniambia huhu upite huku. Nikaenda. Nilipofika pale nikasikia wale mkamu. Sasa nikashtuka, wale mkamu tena nikaanza kumtafuta. Wale mkamu yuko wapi hapa? Nikaanza kutafuta ujua kule kwetu kule kijijini wale mkamu. Ni yule mdodo anakaa kwenye nanelehe humu kwenye migomba yule.
Kwa magome ya miti.
Ukisogea yule mdodo anakorokea. Sasa aliposema wale mkamu nikakembea nikaona wale mkamu yuko wapi hapa? Ala bwana. Nikaingia mpaka mule ndani bwana. Kufika ofisini mule sasa. Sasa mbona unacheka sasa?
Alisemaje? Alisemaje?
Wala mkamu. Yaani wewe mkaratasi usikie mimi ninadaiwa wewe mateke yako wewe. Sikia sasa, sikia sasa.
Ehe. Haya. Ehe.
Nikaenda mule ndani mule. Eti ananiambia sindano. Sasa sindano. Sindano kugeuka hivi ananionyesha sindano. Sasa nikaona ni kete pale. Kwenye kete pale sindano nini hii?
Ehe.
Kwa hiyo wewe umeweka sindano nikikalia hapa wewe nikakimbia pembeni. Nani akalia kete achomwe sindano? Akalia tena sindano. Nikasema sasa hapa hatuelewani, ngoja. Mimi naondoka zangu. Sasa kabla ya hiyo ndio akasema kwa mbali, akasema keti, ndio nikakaa sasa
Chini.
Kukaa ananiambiaje? Wasizi wasizi. Si wasizi wasizi kitu gani hicho? Wasizi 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 ndo nini? Mimi bwana wewe nikasema hapa hatuelewani, hapa angekoja mkaratasi angenisaidia, kwa sababu mkaratasi alisema yale kazi mtu yeyote anafanya. Mimi nikasema hapa sasa hapa, nikamwambia wewe mzee, mimi ninaenda, nikaondoka, nimekosa kazi.
Sasa
Sasa wewe unifanyie mpango sasa, kesho tuende.
wewe kwanza nikwambie kitu. Hiyo ba mtoto wewe. Yaani sijui nikusaidie vipi hata nashindwa nikusaidie na.
Nini sasa? Sasa unisaidie nini ndugu yangu? Mimi nimegombana na mke wangu wewe.
Sasa wewe amekwambia welcome, umeshindwa kujua wewe welcome. Welcome maana yake karibu. Welcome wewe unasema eti welcome ukafikiri wale wadudu wa kwenye magome ya miti yale. Welcome maana yake karibu. Nawe kila siku nilikufundishaga ukienda pale utakuta yule Mchina, yule Muhindi, yule Muhoho. Akikwambia welcome unasema thank you. Haya, akwambia sit down, wewe unasema sit.
Sasa haya mimi niliyajolea wapi wewe mkaratasi? Nilikwambia wewe unisaidie. Mimi ningeyajolea wapi sasa?
Sikiliza. Wewe sikiliza, kichwa chako ni kama dishi ambayo ni bovu.
Kwa hiyo pale ni Kiingereza kile.
Kile Kiingereza ndio. Na kila siku mimi nakufundisha namna ya kufanya pale. Kichwa chako hakitunzi. Wewe dishi bovu wewe. Linachenga.
Kweli kabisa.
Linachenga.
Mimi deshe bovu wewe.
Dishi bovu ndio.
Mkaratasi.
Wewe unashindwaje? Wewe kama unasema wewe mkamu wale wadudu wa kwenye ugome ya miti na wewe. Wewe unashindwaje? Sit down unasema sindano, sindano.
Sasa sikia mkaratasi, wewe utaenda kunisaidia hauendi?
Na ofisini nimekuwa nani akusaidie? Pambana na hali yako, shauri yako. Kwa hiyo
Haya bwana, tutakoja kuko. Wewe utakoja kwangu, wewe utakoja kuniomba.
hata nikija
Mimi ninakwambia mkaratasi, wewe ukija wewe. Mimi nitakukatakata wewe. Wewe endelea tu na michezo yako. Yaani mimi nimekosa kazi. Wewe ndogo yangu, nisaidie. Wewe utaki.
dishi bovu.
Wewe baki na nirehe yako sasa huko.